Tibatu shar'iyya bilquran wal a'shab.
Je, unasumbuliwa na maradhi sugu? Unahitaji tiba sahihi kupitia Quran tukufu na mitishamba? Kutana na Dr. Jureej Mo, ni bingwa wa elimu, tiba na visomo Afrika Mashariki.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tambua hakika hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Anatibu UTI sugu, sukari, kansa, presha, vidonda vya tumbo na maradhi ya kupooza na matatizo yote ya kishirikina na kisheitani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0765323307. Dr. Jureej Mo, bingwa wa tiba na visomo Afrika Mashariki.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu mfuatiliaji, popote pale ulipo duniani unayefuatilia, kuombe usiache kufuatilia darasa zetu hizi huru ili tuweze kupata kujua mambo mengi sana kupitia chaneli hii ya Jureej Mo. Leo insha Allah tutazungumzia kuhusiana na mada inayoonyesha kichwa cha habari ya kuwa mjue mke na mume bora ni yupi? Ndiyo kichwa cha habari cha somo yetu ya leo. Ndugu yangu, leo tutazungumzia kuhusiana na mada hii kwa hali ya kuwa ni funzo, lakini na kujifundisha kuhusiana na masala ya ndoa, lakini na masala mbalimbali yanayotukabili katika maisha haya ya ndoa. Naongea na wewe ambaye Allah kashakuwezesha, masha Allah, umepata mume. Lakini wewe ambaye Allah amekuwezesha umeshapata mume, naam. Leo tutazungumzia kuhusiana na masala ya wenye ndoa. Naam. Mume bora ni upi? Mke bora ni upi? Hatuzungumzii kwamba ili upate mke bora ufanyeje au uchunguze vipi au ufanye yapi, au ili upate mume bora ufanye vipi, ufanye yapi. Tunazungumza hawa tayari tushamuomba Allah, mashaallah, Allah kashatuletea, tuko ndani. Una mume mashallah, uko naye ndani. Una mke mashallah, uko naye. Haya, ili ujue sasa msafara wenu wa maisha, mke wako au mwanaume bora, mwanamke bora ni upi? Kwa sababu huwezi kujua mke bora ni upi, mume bora ni upi ikiwa bado hujakuwa naye. Nazungumza haya ili iwe kama ni wewe mwanaume uweze kujifunza kitu, lakini kama ni mwanamke uweze kujifunza kitu kupitia darasa hii. Ndugu yangu, kwanza maisha ya ndoa yametawaliwa na huruma na upendo. Vitu viwili hivi. Hivi vitu viwili tu, huruma na upendo, vitakapokuwa vimeshamiri na vitakapokuwa vitu hivi vimekaa, wallah, kila kitu kitaenda vizuri, na hata ndoa taraka nyingi zinakuwa haziwezi kuwepo. La, sio taraka tu, hata migogoro mingi inakuwa ndani ya familia ya ndoa inakuwa haipo. Upendo baina ya pande zote mbili, lakini na uaminifu. Unaposema huruma, ndio uaminifu inaingia ndani yake. Maanake utakapokuwa wewe una huruma kwa mwenzako, huwezi kumuumiza kwa namna moja au nyingine. Huwezi kumuumiza kwa namna moja au nyingine, maanake huwezi wewe ukatoka nje, ama huwezi ukaenda tena kutembea na mwanaume mwingine, au huwezi kuenda kutembea na mwanamke mwingine, kwa sababu una huruma. Ndio maanake huruma na ule upendo. Ule upendo maanake upendo unakuwa wewe unampenda mwenzako, unakuwa wewe unamjali mwenzako, unakuwa wewe unamtunza mwenzako. Hii ni tadili sana kwa upande wa mwanamume. Wewe mwanaume wewe, hakika upendo ni kitu kikubwa na ni nguzo kubwa sana katika maisha ya ndoa yako wewe na mke wako. Unapokuwa wewe una upendo, utakapokuwa wewe umejaza, umekuwa una upendo lakini una huruma kwa mwenzako, huruma na upendo, hivi vitu viwili ni vitu muhimu sana. Katika upande wa upendo, kwa maana wewe unakuwa unamjali, unakuwa unamthamini, unakuwa wewe unamtunza, unakuwa wewe unamuona yeye ndio yeye, kama ni malikia yeye ndio malikia. Tena wakati mwingine unambadilishia jina, ente malikia, wewe ndio malikia. Naam, hii itamfanya mwenzako atakuwa katika maisha na mazingira ambayo ni ya furaha na hakutokuwa na chochote kitakachoweza kumghuri kwa namna moja au nyingine.
Huruma. Utakapokuwa na huruma utamhurumia wewe, hutokuwa tayari kuona kuna jambo ambalo linamgusa na linamuudhi katika nafsi yake. Ima wewe ukawa umesababisha kumgusa na kumuudhi. Hakika mwanaume unaweza ukawa sababu wewe mke wako akaweza kubadilika, ukashangaa ni kitu gani kinachombadilisha. Kumbuka huyu ni mwanadamu, na kama ni mwanadamu na yeye ana nyongo na ana moyo, ana nafsi. Kwa hivyo atakapoona wewe, kwa kuwa wewe ni kichwa cha familia, wewe ndio uko chini yake, wewe ndio uko juu yake, bi maana yeye yuko chini yako, basi anaweza kwa namna moja au nyingine akakushindwa kihoja. Sasa akishakushindwa kihoja, maana yake ni kwamba unaweza ukawa kwa kuwa ni mtawala ukamletea hoja, hoja hizo zikamshinda, ima akashindwa hata kukusogelea, kukuuliza, kutokana na jinsi ulivyojiweka wewe ni mabavu. Sasa maisha hayako hivyo ndugu yangu. Kuwa na huruma kwake, piga vita asione mabadiliko ya aina yoyote. Maana yake huruma sio au upendo, huruma sio kuonyesha tu pale nyumbani, ima unamletea mashallah pipi, ima unamletea zawadi, ima labda umeenda huko umemnunulia labda nguo umemletea hivyo, au kula tu vizuri na kadha na nini. Naam, usijitosheleze na hivyo. Inawezekana unafanya hayo yote, lakini kuna kitu unachokifanya, kitu hicho kinamkwaza kwa namna moja au nyingine. Ukitoka ukiingia ndani, wewe kuna watu unawasiliana nao kwa namna moja au nyingine, pengine amegundua hilo. Huyo ni mwanadamu, lazima agundue tu, kwa lazima tu atagundua huyo. Akishagundua amekuhoji, hutaki kuulizwa katika hayo. Mimi nataki niwasiliane na watu, sina namna gani. Mwisho wa siku umemwekea kitu katika nafsi yake. Sasa huo sio ubora katika mwanaume, huyo sio mwanaume bora. Tibatu shar'iyya bilquran wal a'shab.
Je, unasumbuliwa na maradhi sugu? Unahitaji tiba sahihi kupitia Quran tukufu na mitishamba? Kutana na Dr. Jureej Mo, ni bingwa wa elimu, tiba na visomo Afrika Mashariki.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tambua hakika hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Anatibu UTI sugu, sukari, kansa, presha, vidonda vya tumbo na maradhi ya kupooza na matatizo yote ya kishirikina na kisheitani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0765323307. Dr. Jureej Mo, bingwa wa tiba na visomo Afrika Mashariki.
Mwanaume bora unakuwa unamjali mwenzako, lakini unapokuwa umekosea, umeteleza, licha ya ule ufalume wako na ukubwa wako, shuka chini na muombe samahani, ndugu yangu, mwenzangu, nimekosea kwa namna moja au nyingine, naomba unisamehe. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Huruma, umhurumie. Naam, lakini angalia mwenzako anahitaji nini. Amekuambia jambo, inawezekana uwezo wa kumsaidia huna, uwezo wa kumsapoti huna, basi hembu muombee dua, mwambie naomba uniombee dua, naomba uniombee dua kwa Rabb aniwezeshe ili niweze kukutekelezea hicho ambacho unachokihitaji. Kwa sasa hivi sina uwezo, lakini kama uwezo unao, hebu mtekelezee. Huyo ni mkeo, ndugu yangu, huyo ni wako. Kwa hivyo lazima uhakikishe kwamba zile nyanja na yale changamoto ambazo anazozipata hana pa kuziweka. Huyo kashatoka kwa baba yake, kashatoka kwa mama yake, yuko chini yako, wewe ndio kila kitu kwake. Kwa hiyo utambue kwamba wewe unatakiwa umshughulikie huyo kwa namna moja au nyingine. Usijitajirishe nafsi yako, usijitosheleze nafsi yako wewe. Basi kadhalika kile ambacho wewe kwako wewe unakiona kiko sahihi au kile ambacho unachokipenda katika nafsi yake, basi angalia mwenzako, msome naye anataka kitu gani, hebu na yeye mwezeshe. Hapo mambo yatakuwa vizuri kabisa. Ninarudi kwako wewe mwanamke. Huyo ni mwanaume bora ambaye atakayekuwa ameyajua hayo. Lakini kwa wewe mwanamke, kwanza kabisa, ent yajibu alaik an ta'lam annaki kalmamlukati ala zawjika zawjiki au zawjatik. Inapaswa utambue kwamba wewe ni kama mmilikiwa kwa mume wako, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu. Na ndoa hainaga cha mazoea kwamba mimi sasa nishakuwa mtu mzima, nina watoto 4 sasa hivi, nina watoto 5 sasa hivi, nina watoto 7, tumeishi sisi sasa hivi tuna miaka zaidi ya 30. Ndugu yangu, ni watu wangapi ambao wana miaka zaidi ya 40 na 50 lakini wamekuja kuachana uzeeni? Ndoa hainaga mazoea. Tambua kwamba wewe kwa mwenzako huyo ni mfalume tu, na kama ni mfalume unatakiwa wewe ujue kwamba mfalume wangu anahitaji nini.
Kuwa mtiifu kwa mume wako, huyo ndio mwanamke bora. Ukishakuwa mtiifu, unajua kwamba mimi sasa hivi niko chini ya mamlaka, huyu ni mume wangu, lakini ni mfalme kwangu, ni kiongozi kwangu. Basi ukishajua hili, mambo mengi madogo madogo haya yatakuwa ukija akija utaweza kuyadhibiti, kwa sababu ndoa ni kama mawimbi, ndugu yangu, mama yangu, dada yangu. Ndoa ni kama mawimbi ya bahari. Kuna wakati bahari inakuwa inachafuka, na ndio maisha. Kuna wakati bahari inakuwa iko vizuri. Sasa bahari inapokuwa imechafuka, bahari inapokuwa haiko sawa, basi unatakiwa utambue kwamba sasa hivi bahari imechafuka, hii haiko vizuri. Maana yake ile mawimbi ni nini? Ni kama changamoto zile sasa za maisha. Kuna wakati mnagombana, kuna wakati mnazozana, kuna wakati umemkera mwenzio, kuna wakati mwenzako amekukera, kuna wakati wewe uko juu kihasira amekukera, kuna wakati wewe sasa umemkera yuko juu yako. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba sasa hapa huyo ndio mwanamke bora, huyo ndio mwanamke bora, kwamba sasa hapa mawimbi yako hivi, nipigane vipi ili niweze kuokoka katika haya mawimbi. Wapiga mbizi wanaelewa na mabaharia wa bahari kwamba sasa kwa kuwa upepo unakuja hivi na mawimbi yanaenda hivi tofauti na vile kawaida, basi utajimejensi namna gani ili kuona haya mawimbi mnaenda nayo changamoto hile mpaka ni kwamba bahari na safari yenu inafika. Kwa hiyo utambue kwamba wewe uko chini ya mume wako. Kama uko chini ya mume wako, je, wewe unatakiwa uwe vipi? Unatakiwa uwe namna gani? Maana yake umsikilize mume wako, kisha baada yako umtii mume wako, umsikilize anahitaji nini. Mume wangu, mke wangu, mimi sitaki ufanye jambo hili, na kuomba usitoke nje bila mimi kuwa na taarifa, na kuomba mke wangu, unapoelekea unieleze kumepatwa na jambo fulani. Hivyo unakuwa unamsikiliza mume wangu hataki hiki hivyo. Lakini jambo lingine ni kwamba wewe una mipaka ambayo unatakiwa usivuke. Kwanza tambua ya kwamba Muumba Allah anakuona. Kama unahisi kwamba mume wako hakuoni, basi Mungu anakuona. Basi pale ambapo utakapoenda kinyume na vile ambavyo wewe sasa inatakiwa uwe kama mwanamke juu ya mume wako, ukihisi kwamba mume wako hakuoni, lakini Mungu anajua, na yeye huyo Mungu anayejua atakuja amuonyeshe tu kwa namna moja au nyingine. Kumbuka wewe umetolewa mahali, umeolewa wewe, amekutolea mahali, mashallah, akakuchukua, mkawa mnaishi wote kwa pamoja. Basi usilete mazoea, usiwe mbishi mwenzako. Nyote katika wanandoa, mmoja hapo akiwa amemkorofisha mwenzake, ameghadhibika, kwa sababu siku zote hazifanani. Kuna wakati mtu unakuwa una hasira, hutaki mtu akushike akuulize ulize, unatakiwa umsome mwenzako. Na ndio maana kwamba mnapokuwa wanandoa utamjua mwenzako ni wa design gani. Wakati anapokuwa ameghadhibika, hayuko sawa, usimshike, mwache, mtendee wema, mfanyie vizuri ala kulli hali, kwa sababu anapoghadhibika huyo, maana yake ni kwamba na wewe ukaghadhibika na wewe ukamkera, kinachotokea ni matokeo mabaya. Ndio maana utakuta kwamba hata watu wanaoachana mara nyingi wanaachana katika kipindi cha namna kama hii. Mwenzako amerudi huko kazini, mwenzako ametoka huko amekuja, wewe ukawa unamfanyia kero. Mwisho wa siku ni kwamba akighadhibika na wewe tayari, wewe siku moja ulimfanyia hivi, mwisho wa siku ni kwamba mkafikishana mbali. Ukimwona mwenzako amepanda, wewe jishushe chini. Ndoa ni kama uzi. Uzi huu unatakiwa ushikwe kwa umakini. Mmoja wapo akishika huku na huyu akishika huku. Basi ikitokea huyu anavuta huku, basi wewe legeza. Ikiwa ule anavuta kule, huyu wa huku legeza, lakini ule akivuta na huyu akivuta, mwisho wa siku ni kwamba uzi huu utakuwa ni wenye kukatika. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Huyo ndio mwanamke bora na ni mwanaume bora.